Msichana, una mwanaume wako ambaye kila unapomwomba pesa ni lazima kama umemwomba 50,000 atajifanya kama hana, alafu ataihesabia humo humo mfukoni 20,000. Yaani unamwomba 50 alafu anakwambia bwana, hiyo hela sina, hiyo hela nyingi baby. Anaingiza mkono mfukoni anakuhesabia 20,000. Yaani hatoi pesa alafu achukue 20,000 akupe, anaihesabia mfukoni pesa hiyo 20,000 yake ndo anakupa. Ah, chukua, nimepata hiyo 20,000. Au mwingine kama uko sebleni, atarudi kwanza chumbani ndo ataenda kukuhesabia hiyo 20 akuletee, bwana, sina hiyo 50, chukua hii hapa. Yaani unakuwa na mwanaume ambaye hawezi kuhesabia pesa mbele yako. Hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag. Yaani kuna wanaume hawezi hata siku na moja kuhesabia pesa mbele yako. Yaani hataki kabisa uone yeye kama ana pesa, hataki kabisa. Hiyo ni red flag baby. Yaani huyo mwanaume sio mwanaume mzuri kwako. Yaani pesa yake kwako ni kama yani sijui ni kitu gani. Yaani hataki kabisa wewe uwe na uhuru na pesa yake, na ndio maana anajitahidi kwa namna yote kuhakikisha pesa yake ni anaificha, inahesabiwa mfukoni. Ukimuomba hela ni lazima aletelete janja janja. Yaani anakuwa sio yule mwanaume ambaye utamwambia baby, naomba unisaidie pesa fulani hapo, akaingiza mkono mfukoni akatoa pesa akakuhesabia hakupatia. Ni mpaka yani iwe ni mbinde. Yaani kwanza hapo atahangaika, atahangaika mradi tu aweze kuihesabia hela kidogo mfukoni ya kukupatia wewe. So msichana, ukiwa una mwanaume wa namna hii kwenye mahusiano, kama sio mume wako, mshukuru Mungu na mwepuke tu, kwa sababu atakusumbua. Yaani atakusumbua. Huyo mtu hayuko tayari wewe uspend pesa yake, na hivyo ndivyo anavyomaanisha.